Fukara au kuwafanya akili yao kuchelewa kupambanua, kwa sababu anashindwa hata kutumia nafasi yake kufanya kazi yake, kwa sababu anaogopa kale katatizo katajirudia.
Ni kweli. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kuna msimu unaingia unalala usingizi mzuri, lakini msimu mwingine ukianza, ukilala mara kitanda unaona kaa kinatembea, mara unaona kama ngoma zinachezwa sebuleni, mara unaona kama vile umeenda kwenye choo umedumbukia, mara unaona kama vile uko chooni watu wanakuchungulia.
Ni kweli.
Unaanza kujiuliza, kipindi hiki chote ambacho sijaoza hizi ndoto, ni nini kilichokuwa kinaendelea? Mungu maana yake anaponya leo, kesha aponyi?
Hapana.
Nauliza swali, ulishawahi kuona andiko kwenye Biblia linasema kipofu yule akawa kipofu tena?
Hapana.
Wale wakoma wakarudishwa ukoma?
Hapana.
Ulishawahi kuona andiko linasema kwamba yule kiwete aliyeponywa na Paulo alirudia ukiwete? Kwa nini tatizo linakurudia?
Hapana.
Kristo alienda kukomesha tatizo alipokutana na yule Msamaria.
Ndiyo.
Msamaria anaenda kuchota maji kwenye kisima cha Yakobo. Alafu kisima ni cha Israeli. Yakobo ndiye Israeli. Sio, unanielewa?
Ndiyo.
Alafu Kristo ni Muisraeli. Alafu yule Msamaria anamwambia sisi na Wayahudi hatufungamani. Hapo Yakobo ni wa wapi sasa? Amina, amina.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Yaani kisima ni cha Yakobo. Yakobo ni Myahudi. Alafu yeye Msamaria anasema sisi na Wayahudi hatufungamani. Ni kama Wakristo wa leo.
Ndiyo.
Biblia anayosoma imeandikwa na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Alafu ni Biblia inayosemekana ni ya Wakristo. Lakini akisikia Mkristo anahubiri anasema huyu hajui kuhubiri. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Unabaki unamshangaa. Biblia unayosoma ndiyo ninayo soma.
Isoma.
Sheria zilizoko huku na mimi zinanizuia na wewe zinafanyaje?
Zinakuzuia.
Zinakuzuia. Andiko lilolisoma wewe mimi alinihusu, nimesoma linalonihusu. Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Maana Biblia ni kama kiwanda cha nguo. Hawawezi kutengeneza design moja maana miili yetu hailingani.
Ndiyo.
Ala, hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Lakini ni kiwanda cha nini? Cha nguo. Na Biblia ni kubwa.
Ndiyo.
Ulikosoma wewe siko nilikosoma mimi. Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Biblia inasema Kristo alipoenda kwenye hekalu lile sinagogi, alipomkaribisha, alipofika pale akashika Biblia akatafuta mahali palipoandikwa Bwana amenitia mafuta, Roho wa Mungu yuo juu yangu, maana Bwana amenitia Akatafuta mahali palipoandikwa.
mafuta.
Kwa nini hakusoma Biblia nzima? Akatafuta mahali palipoandikwa. Na akasoma hapo hapo akasema Roho wa Mungu yu juu yangu kwa maana Bwana amenitia mafuta.
mafuta.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Lakini hivi leo tumekuwa na Wakristo wa Samaria wamekaa kwenye kisima cha Yakobo lakini hawaelewani na Wayahudi.
Ni kweli.
Hao ndio ambao wanawalia kwenye shuka mmelala kama panya. Ukikutana nao mchana, Bwana Yesu asifiwe, usiku wanakwambia afe. Yaani mchana wanajadili Kristo atuponye, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini usiku anasema Yesu afiwe, tumzike. Walikuja kugundulika baada ya kumtia msalabani.
Wakati wamemweka msalabani, wamemuinua pale, wanatembea wanaenda kulima na jembe kwenye bega, wanatikisa vichwa. Alikuwa anaponya wengine, sajiponye wenyewe. Hao tusipofumua visima vyao watazidi kuwatesa.
Ni kweli.
Watazidi kuwakalia.
Kweli.
Lakini wakija na vitabu vya nyimbo, wameshapiga stata ya mbege, mtasalimiana. Bwana asifiwe. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Lazima tufumue visima vyao. Hao ndio wameweka matatizo yanayojirudia.
Ndio.
Ndani ya mwezi huu, kuanzia leo,
Ndio.
nitawatembelea mmoja baada ya mwingine katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Na nitafumua hivyo visima kwenye nyumba zao.
Amina.
Sina haja ya kuwapigia hodi. Funguo ninazo. Funguo ninazo.
Amina.
Funguo ninazo.
Amina.
Msamaria hakupigiwa hodi, lakini alikutana naye kwenye kisima.
Ndio.
Anamuuliza, utachota na nini haya maji mbali, maji yako mbali? Akamwambia, we, mimi nina cha kutekea. Haya maji nilionayo mimi ni maji ukinywa hautaona kiu Akamwambia, ha, vizuri.
tena.
Sasa hayo maji hebu nipe ninywe ili nisipate kiu tena. Akamwambia, kabla sijakupa haya maji unywe ili usiwe na kiu, hebu nenda kalete wale wanaume watano ulionao ndani. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akamwambia, sijaolewa, sina mume. Akamwambia, ha, kumbe huna mume na haujaolewa na wale wanaume watano hauna, na huyu uliye naye si wa kwako.
Kwako.
Hebu muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Yaani angalia Kristo alivyotumia hekima kwa haraka. Akamwambia, hujaolewa? Umesema kweli, hujafanyaje?
Hujaolewa.
Ila wale ulionao na huyu uliye naye sio wako.
Kwako.
Ala. Sasa alikuwa hajaolewa huyo. Amina, amina.
Amina.
Alikuwa nayo miungu mingapi? Mitano.
Mitano.
Ile imeteka wana wa Israeli wasinywe maji. Imeteka Wayahudi wasinywe maji.
Ndio.
Kisima ni cha Yakobo, lakini kisima hiki kimekaliwa na Wasamaria. Na wachawi huwa kama Wasamaria. Wanasema wapole, wakarimu, wana maneno mazuri. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Wana maneno mazuri. Usipopambanua, usipokuza masikio yakawa ya kusikia, wanaweza kukufanya mti mbichi na ukawekwa jikoni ukiwa mbichi hivyo hivyo. Yaani mbichi na ukawekwa jikoni huko huko. Maana Kristo alisema kama amemtendea hivi mti mbichi, hivi mti mbichi, je, mti mkavu? Amina.
Amina.
Hivyo visima vitafumuka.
Amina.
Vitapasuka.
Amina.
Vitaharibika.
Amina.
Leo nakwambia vitapasuka.
Amina.
Hivyo ndivyo vinavyorudisha matatizo nyumbani mwenu. Matatizo yakiisha wanaenda kuchota, wanamwagia ardhi. Ardhi ikirowana wanainua matatizo yaliyonenwa ukiwa mimba. Wanaanza kuyainua kwenye nyumba yako. Amina.
Amina.
Ndio mnakuja kuambizana una magonjwa ya kulisi kama ya babu yako. Kumbe kuna kisima hapa kinatema matatizo.
Ni kweli.
Eti huyu mtoto amekuwa kama babu yake, tabia ile ile ya babu yake. We, kama siwezi kulisi akili ya babu yake, nalisiji tabia?
Haiwezekani.
Maana akili nayo ni tabia pia.
Ndio.
Akili ni tabia.
Ndio.
Hebu akili ni tabia.
Akili ni tabia.
Hebu mwambie mwenzako akili ni tabia.
Akili ni tabia.
Mwambie tena mwenzako akili ni tabia.
Akili ni tabia.
Kama kulisi akili na lisiji tabia. Yaani silisi ya akili na lisiji tabia. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yanatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii.
Ehe.
Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. Mara nyingi watu wanaotumia mizimu hutumia maji ya mito na visima ili kutengeneza pombe ya tambiko, ili wailowanishe ardhi uliozaliwa, huku wanyunyuzia damu, ili wainue walivyotabiri juu yenu.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Hesabu 1 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nao waliokutanisha mkutano mzima siku ya kwanza ya mwezi wa pili, nao wakaonyesha ukoo wa vizazi vyao kwa kuandama jamaa zao kwa nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi, kichwa kwa kichwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo.
Amina.
Kijana anapoanza kuharibika na kupoteza mfumo ni miaka 20.
Ni kweli.
20, 19, 21, 22. Anapoteza mwelekeo kabisa, hakutii, hakusikilizi. Ukimwonya tatizo liache, haliachi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Mahali walikovificha visima katika ulimwengu wa roho, tunavijua ya kuwa vipo.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Ni lazima tuvifumue, viache kujirudia mara ya pili nyumbani mwako.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Sema kila tatizo linalojirudia.
Kila tatizo linalojirudia.
Simama, simama, simama. Sema kila tatizo linalojirudia katika malango ya nyumba yangu, kuanzia sasa nalikausha, halitajirudia tena kwa jina la Yesu.
Kila tatizo linalojirudia katika malango ya nyumba yangu, kuanzia sasa nalikausha, halitajirudia tena kwa jina la Yesu.
Halitajirudia.
Halitajirudia.
Sema halitajirudia.
Halitajirudia.
Nalifunga, naliharibu kwa jina la Yesu.
Nalifunga. Naliharibu. Kwa jina la Yesu.
Kila tatizo linalojirudia kwenye uzao wangu, kuanzia leo naliondoa, lisiendelee tena kwa jina la Yesu.
Kila tatizo linalojirudia kwenye uzao wangu, kuanzia leo, naliondoa, lisiendelee tena Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Tuketi. Amina.
Amina.
Matatizo yanapojirudia rudia yanafanya mtu awe dhaifu.
Ndiyo. Ni kweli.
Matatizo yanapojirudia rudia yanafanya mtu akose kujisimamia. Ukisoma katika kitabu hiki cha Hesabu 1 mstari wa 18, anasema nao walikutana. Hebu soma tusome. Anasemaje?
Kitabu cha Hesabu 1 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nao waliokutanisha mkutano mzima.
Walipokutanisha mkutano mzima
siku ya kwanza ya mwezi wa pili,
siku ya kwanza ya mwezi wa pili,
nao wakaonyesha ukoo wa vizazi vyao,
nao wakaonyesha ukoo wa vizazi vyao
kwa kuandama jamaa zao,
kwa kuandama jamaa zao, yani kwa kuwaonyesha na jamaa zao. Ehe.
Kwa nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina, tangu umri wa miaka 20 na zaidi,
Ndiyo. Ndiyo. kuanzia miaka 20 na zaidi, kichwa kwa kichwa.
kichwa kwa kichwa,
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Matatizo ya kujirudia rudia yanatokana na visima vya Wasamaria vilivyoko nyumbani.
Ndiyo.